Kategori ya bodaboda nitaanza na mshindi wa tatu. Nafasi ya tatu inachukuliwa na James Ayo. Yeye amefanya lapu 17 na ametumia dakika 66. James Ayo, popote ulipo, tuchangamke jamani kidogo kwa ajili ya muda. Zawadi yake anachukua shilingi milioni 1 na medali. James, pita huku mbele. Mshindi wa pili kategori ya bodaboda inakwenda kwa Twaha Muhammad. Naye amepata lapu 17 lakini wametofautiana muda. Huyu Twaha ametumia dakika 65. Twaha, changamka kidogo kwa ajili ya muda tafadhali. Anapata medali na pesa shilingi milioni 2. Nafasi ya kwanza kwenye kategori ya bodaboda inakwenda kwa Olasiti Elisante. Yeye amefanya lapu 18 na ametumia dakika 65. Anapata kombe, anapata medali na anapata kitita cha shilingi milioni 3. Tunakwenda kwenye kategori ya intermediate. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Colin Simonson. Yeye amefanya lapu 32 na ametumia dakika 125. Colin Simonson anapata medali, anapata kitita cha fedha shilingi milioni 2. Nafasi ya pili, Colin Simonson, pita huku mbele. Just march forward. Nafasi ya pili kategori ya intermediate inakwenda kwa Manuel Alad. Yeye amefanya lapu 32 na ametumia dakika 122. Zawadi yake inakuwa ni medali, anapata na kitita cha fedha shilingi milioni 3. Nafasi ya kwanza inakwenda kwa Yannick Alad. Amefanya lapu 33 na ametumia dakika 124. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiwaangalia kwa sura hawa ni pacha, ni kutoka familia moja. Anapata kombe na fedha shilingi milioni 5. Anakabidhiwa kikombe pale. Tunakwenda kwenye kategori ya expert. Mheshimiwa, hawa walitumia muda mwingi sana na walitembea kilomita nyingi sana. Expert kwa sababu ni wazoefu, wametembea kilomita 9.3 kwa mzunguko mmoja. Hivyo basi nafasi ya tatu inakwenda kwa Simon Vitalis. Yeye amefanya lapu 11 na ametumia dakika 128. Anapata medali na fedha taslimu za Kitanzania shilingi milioni 5. Asante. Nafasi ya pili. Nafasi ya pili inakwenda kwa Caleb Simonson. Yeye amefanya lapu 12 na ametumia dakika 139. Anapata zawadi ya shilingi milioni 7 na medali.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa huyu naye mtoto wake ameshinda. Mtoto wake ni Colin. Kwa hiyo ni baba na mwana. Haya sasa, ule wakati umewadia. Yule kinara wetu kwa siku ya leo ni nafasi ya kwanza inakwenda kwa Kelvin Gabrieli. Yeye amezunguka lapu 12 na ametumia dakika 138. Anapata zawadi ya medali, anapata zawadi ya kikombe na fedha taslim za Kitanzania shilingi milioni 10. Wapi makofi na vigelegele? Ya, ndio. Huyo ndio nafasi ya kwanza kwa siku ya leo. Jina ni Kelvin Gabrieli. Anachukua zawadi ya medali. Anakabidhiwa kikombe kwanza. Naam, namna hiyo. Wanapata picha pamoja pale. Lakini sasa anakabidhiwa sasa fedha za Kitanzania. Anakabidhiwa tembo wa Kitanzania milioni 10 kama mnavyoziona hapo. Ndio. Asante sana. Ya, naona anamnongoneza mheshimiwa mkuu wa mkoa, anamwambia nahitaji defender ya polisi iweze kunisindikiza na kunipa escort. Niombe. Hilo ni vibe kama lote namna hiyo.
Woza, woza, woza.
Yeah.
Asante nyingi sana kwa mkuu wetu wa mkoa.